Mkurugenzi wa mashtaka ya umma amewasilisha ombi la kutaka mhubiri David Gakuyo kuzuiliwa kwa muda wa siku 4 ili kukamilisha uchunguzi katika kesi inayomwandama. Baadhi ya mashtaka yanayomkabili ni pamoja na wizi, ulanguzi wa pesa na kupokea pesa kwa njia ya udanganyifu. Hata hivyo, Gakuyo kupitia kwa mawakili wake amedai kwamba ombi hilo la upande wa mashtaka linatolewa kwa nia ya kumfanya akose kuhudhuria hafla ya mhubiri wa kimataifa Benny Hinn, na sasa anataka mahakama imwachilie kwa dhamana.
Royal Media Services.
Gakuyo anatuhumiwa kwa wizi wa zaidi ya shilingi bilioni 1 kutoka kwa wanachama wa chama cha ushirika cha Ekeza. Maafisa wa usalama walimkamata hapo jana katika uwanja wa ndege akiwa safarini kuelekea Zambia. Wapelelezi wakisema iwapo ataachiliwa kabla ya uchunguzi kukamilika, huenda akahitilafiana na uchunguzi huo.
Royal Media Services. Citizen.